Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni Februari 8 mwaka 2023, utakuwa nami Cleopatra Ngesi tukiangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Serikali imesema migogoro mingi ya wajane kunyimwa mirathi imesababishwa na wanaoteuliwa kusimamia mirathi hiyo kujimilikisha wenyewe badala ya walengwa. Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Geoffrey Mizengo Pinda ameliambia bunge kuwa wasimamizi wa mirathi si warithi, badala yake wana jukumu la kukusanya na kusimamia mali za marehemu ili zigawanywe kwa walengwa ambao ni mjane, watoto na wazazi wa marehemu. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa wajane na katika kulinda haki zao kwa kutunga sheria mbalimbali na kanuni za kulinda haki za wanawake wajane katika swala zima la mirathi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mila na desturi potofu ni eneo ambalo serikali imeanzisha mchakato wa mapitio ya sheria za kimila ili kuondoa aina yoyote ya ukandamizaji kwa wajane katika swala la mirathi. Serikali inaendelea kutoa elimu kuhusu sheria ya mirathi, hususan umuhimu wa kuandika wosia ili kuondoa changamoto zinazotokana na mila na desturi potofu.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ina mpango gani kuajiri wanasheria ambao wanaweza kusaidia ngazi ya kata kuleta elimu ya mirathi? Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana na inatia huzuni, wanawake wajane baadhi yao wamejikunja, hawajui hatima yao kwa sababu wanadhulumiwa haki zao za mirathi, hivyo hivyo wanakuwa wanateseka kwa namna ya kusomesha hata watoto wao. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuleta sheria ambayo itasaidia kuleta mpango mkakati kwa ajili ya kunusuru ndoa na mirathi ili kuepusha changamoto za mirathi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mpango wa kuajiri wanasheria katika ngazi ya kata, kimsingi kule tuna mahakama ambazo shughuli zote za kimahakama zinafanywa katika maeneo yale na wale mahakimu ni wataalamu ambao wamehakikiwa. Tunakwenda kubadili sheria ile ya wazee wa baraza na baadaye kuruhusu wanasheria binafsi vile vile kwenda kusimama kwenye mahakama hizo ili kuwasaidia wananchi wengi ambao wangehitaji msaada wa kisheria. Lakini suala la ule ukandamizaji, napenda nitumie nafasi hii kwanza kuwafahamisha wananchi wote. Kumekuwa na mkanganyiko tu wa akili za wananchi wachache wenye tamaa. Unapopewa nafasi ya kuwa msimamizi wa mirathi, huko ndo kuna kuanzia tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti. Msimamizi wa mirathi sio mrithi. Msimamizi wa mirathi, kazi uliopewa ni kukusanya mali za marehemu na kusimamia warithi kupata kwa kuzingatia haki zao. Na mrithi namba moja kwenye haki za marehemu, amini kwenye haki za mirathi, ni mke wa marehemu, watoto wa marehemu ndio kundi la pili, na kundi la mwisho ni wazazi kama wapo wa marehemu. Lakini kinachotokea sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mtu akipewa tu nafasi ya kusimamia mirathi anaanza kujirithisha yeye mwenyewe. Huyu ni mwizi na anastahili kushtakiwa kama mwizi wa kuaminiwa. Na hili ndio jambo ambalo kwa kimsingi linakera sana kwenye jamii zetu. Wakina mama wengi wananyanyasika katika mazingira kwamba shemeji aliyeaminiwa na ile familia kusimamia kukusanya mali za marehemu, yeye mwenyewe ndiye anabaki katika mazingira ya kurithi na kuila ile mali ya wale walengwa ambao kimsingi wanakuwa ni familia ile ya marehemu iliyoachwa baada ya kifo cha wazazi wake. Kwa hiyo hili ni jambo tu la uelewa. Hakuna mtu mwingine yeyote Mwenye haki ya kurithi mali iliyoachwa na marehemu nje ya hao niliowataja. Kuna mila nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni potofu sana. Kwa mfano, kuna mila ambazo zinamfanya mtu anayeitwa mrithi awe na sauti ya 100% kwenye mali zile. Ile sio urithi wa kisheria. Urithi wa kisheria unaotambuliwa ni mke, watoto na mzazi wa marehemu. Na katika mgao mzazi wa marehemu anapata kiasi kidogo sana kuliko watoto na mke wa marehemu, kwa sababu mke wa marehemu anakuwa bado anaendelea kuilea ile familia ambayo imeachwa na yule marehemu.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kutoa elimu dhidi ya mimba za utotoni na kuelimisha kina mama kuhudhuria clinic mapema ili kupambana na ugonjwa wa fistula. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupambana na ugonjwa wa fistula, serikali imekuwa ikitoa elimu kwa njia zifuatazo. A, kuzuia mimba za utotoni kupitia elimu ya uzazi kwa vijana. B, kuwaelimisha kina mama kuhudhuria kliniki mapema ili wapate huduma muhimu na kupata ushauri wa mpango wa kujifungua. C, kutoa elimu kwa wajawazito kujifungulia katika vituo vya afya ili kuwahi kupatiwa msaada kama kutatokea tatizo la uchungu, pingamizi au jingine. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika Tanzania ugonjwa huu wa fistula ni ugonjwa ambao unausumbua sana. Je, ni hospitali ngapi au zipi zenye wataalamu wa kutibu ugonjwa wa fistula zilizoko nchini ukiondoa hospitali ya CCBRT? Swali langu la pili, katika huu ugonjwa ukiangalia sana, ukizingatia haki za binadamu, huu ugonjwa huwezi kumsafirisha mgonjwa kukiwa katika magari ya kawaida. Je, serikali imejipangaje kutoa usafiri maalum kwa ajili ya hao watu na namna ya kujikimu ili kutoka sehemu moja na kwenda nyingine, ukizingatia walio wengi hali zao ni duni?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa kufuatilia haya mambo ambayo kwa kweli yanawasumbua kina mama wetu. Lakini waambie amesema ni hospitali ngapi? Hospitali zetu zote za mikoa, kanda na taifa zinatoa huduma hiyo, na kumekuwepo kila wakati sasa hivi madaktari kutoka hospitali ya Muhimbili na hospitali zetu za kanda wakienda kwenye hospitali za mikoa yetu ili kuendelea kuongeza nguvu na ujuzi kwa hospitali zetu za mikoa ili huduma hii iweze kutolewa. Lakini swali lake la pili ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge, moja, tuna mkakati kwamba magari yanapita kuhamasisha mtaani, lakini wakipatikana mgonjwa yoyote huwa ambulance inamfuata na kupelekwa sehemu husika. Lakini najua kwenye eneo hilo bado hatujajiimarisha vizuri, tunachukua wazo lako ili tuweze kulifanyia karibu kwa kushirikiana na hospitali zetu za wilaya ili wamama wale wakionekana waweze kupelekwa bila kupitia mabasi ya kawaida, waende kwa kutumia gari za serikali.
Mheshimiwa Maimuna Pathan Likuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tunajua ugonjwa huu unawasumbua kina mama wengi sana wakati wa kujifungua. Je, serikali haioni haja sasa ya kuongeza huduma za tija kwenye hospitali za mikoa ya Kusini?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba serikali inaongeza, na unapozungumzia kusini ndio maana kuna hospitali ya kanda ya Mtwara kusini kule ambayo kwa kweli inajengewa uwezo mkubwa kama hospitali zingine za kanda, kutoa huduma, lakini kujenga uwezo kwa hospitali za upande huu kwa chini ili waweze kutoa huduma. Lakini vimejengwa kwa muda wa miaka hii miwili, zimejengwa vituo 862 na kati ya hizo 421 zimewekewa sehemu za kupasua kina mama ili kuwanusuru na ili jambo, na tutaendelea kufanya hivyo ili kuweza kuwanusuru kina mama. Kwa hiyo kuna mkakati wa nchi nzima, sio swala la kusini peke yake.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Kimataifa JICA wameandaa jukwaa la ubunifu litakalowakutanisha wadau mbalimbali wa elimu ili kueleza fursa mbalimbali zikiwemo za masomo nchini Japan. John Maganga ana undani wa taarifa hiyo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshirikiana na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japani JICA kuandaa kongamano la ubunifu litakalofanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 10 Februari. Kwa mujibu wa maelezo ya mtendaji mkuu mwakilishi wa JICA Tanzania, lengo la kuandaa kongamano hili ni kuandaa viongozi wa baadaye na kutoa fursa kwa wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma Japani.
The JICA program for Japanese studies was introduced by JICA in
Programu ya JICA kwa ajili ya masomo ya Kijapani ilianzishwa na JICA mwaka 2018 kwa malengo ya kuandaa viongozi wa baadaye kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Programu inatoa fursa za masomo katika vyuo vya Kijapani kwa wanafunzi wenye vigezo ili kujifunza kutoka Japani na kupata uzoefu wa kimaendeleo. Shughuli nyingine itakuwa kuleta wakufunzi kutoka Japani kwenye nchi zinazoendelea ili kufundisha kuhusu usasa wa Japani na kutoa vitendea kazi vya kujifunzia.
countries to lecture on Japan's modernization experience, the provision of study materials.
Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema ushirikiano huu itakuwa ni njia ya kuifikia jamii kupitia tafiti na ubunifu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepata heshima ya kuandaa mjadala huu, mjadala unaohusu masuala ya uvumbuzi, mjadala ambao umekuwa ni sehemu ya majukumu makuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu na utoaji huduma kwa jamii. Kwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwetu sisi hii ni faraja na tunaona ni kwa namna gani pia tunaweza pia tukaifikia jamii ya Watanzania na tunaweza pia tukatatua matatizo, changamoto mbalimbali za Watanzania kupitia utafiti, kupitia majadiliano, lakini pia kupitia ufundishaji pamoja na ujifunzaji. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikuu kikongwe nchini Tanzania, na kama nilivyozungumza mwaka jana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliadhimisha miaka 60 ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu, lakini pia utoaji huduma kwa jamii. Na kwa upande wa JICA, JICA nayo mwaka 2022 ilitimiza miaka 60 ya utoaji huduma hapa nchini Tanzania. Na hii inadhihirisha kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na Japani yamekuwa ni ya muda mrefu. Na Japani hasa kupitia JICA imekuwa katika mstari wa mbele kusaidia maendeleo ya vijijini, lakini pia kusaidia kufikia azima ya serikali ya kuwahudumia wananchi.
Shirika la JICA lina miaka 60 ya ushirikiano na nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. John Maganga, Mlimani TV.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wakazi wa mkoa huo kuendelea kutunza fukwe kwa kufanya usafi kwa lengo la kutunza mazingira kwa faida ya viumbe hai wa baharini pamoja na kukuza uchumi wa bluu. Glory Mbwilo ana undani wa taarifa hiyo.
Makalla ametoa maagizo hayo baada ya kufanya usafi katika fukwe za Coco pamoja na mashirika ya kimataifa UNESCO, WHO, FAO, UNDP ambayo yameunga mkono kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Makalla ameyashukuru mashirika hayo ya Umoja wa Kimataifa kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya mkoa katika kampeni ya usafi ambayo amesema imewezesha jiji la Dar es Salaam kushika nafasi ya 6 kwa usafi wa majiji barani Afrika.
UNESCO wamekuja kutufundisha jambo kwamba sisi kama wao wenyewe ni shirika kabisa la kimataifa, wanakuja kuungana nasi ni kutufundisha kwamba usafi tunatakiwa kulinda bichi sisi wenyewe. Wamekuja kutukumbusha kwamba lazima tulinde bichi zetu, lazima tutumie uchumi wa bahari, uchumi wa wanaita uchumi wa blue. Hata leo mafanikio haya yote tunayoyapata hapa Coco Beach baada ya kubadilika ni matumizi mazuri ya uchumi wa blue.
Aidha, Makalla amesema yuko tayari kupokea mchango au ushauri kutoka katika mashirika hayo kwa Kwa lengo la kuongeza nguvu katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Pia amewaalika kushiriki katika usafi wa pamoja wa mwisho wa mwezi huu katika wilaya ya Kinondoni.
Usafi wa mwisho wa mwezi katika mkoa wa Dar es Salaam na katika wilaya ya Kinondoni ambako nyinyi wengi mnatoka, tuufanye pamoja ili muone awareness kubwa tulionayo kwa wananchi wetu. Tunawakaribisha sana na tuendelee kushirikiana, na kwa sababu nyie ofisi zenu ziko hapa hapa Dar es Salaam mlio wengi, basi twendeni tukashiriki kwa pamoja kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam.
Catherine Masaba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taasisi ya Msichana Initiative imeitaka serikali kupeleka mswada bungeni wa sheria ya ndoa ili kutokumruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya umri wa miaka 18. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, Lucy Gidanos, wakili na afisa miradi wa Msichana Initiative, amesema wao kwa kushirikiana na jopo la wanawake TAPO walifungua kesi mwaka 2017 ili kupinga sheria ya ndoa na mahakama iliamuru sheria hiyo kubadilishwa na serikali ikaanza kukusanya maoni katika mikoa mbalimbali ili kuja na mswada mpya.
Na sasa hivi ni mwaka 2023. Imepita kama tuseme kama miaka 4 tayari. Kwa hiyo kuja kuangalia ni muda mrefu sana, na hichi kipindi hichi kirefu kilichopita watoto wa kike wengi wameathirika kwa sababu ya ndoa za utotoni. Kama kweli serikali ina nia nzuri na hao wasichana na hao watoto, wabadilishe sheria. Waanze tu kubadilisha sheria. Wakibadilisha sheria, watoto watakuwa sawa. Tanzania itakuwa wasichana ambao wamefika mbele, watoto wa kike watakuwa Mama Samia ijao.
Ndoa za utotoni zimekuwa na athari nyingi ikiwemo kukatisha ndoto za wasichana wengi pamoja na kuwakatishia masomo.
Anaweza akapata magonjwa. Kama akipata mimba, anaweza akapoteza mimba. Mambo yake ya uzazi, umri wake ni mdogo, kwa hiyo kuweza kuibeba huo mimba, it's not right, hawezi. Pia psychologically anaweza kuwa affected. Kama mnavyokumbuka mwaka jana sisi tuliweza kutoa tamko, na mimi sio msichana tu na organizations zingine, kuna watoto wengine walikuwa wanataka anajiua kabisa kwa sababu psychologically affected, analazimishwa aolewe ili tu kwa sababu labda ya umaskini, hali duni, au pia utamaduni ulikopo eneo hilo.
Wimbi la ndoa za utotoni zinatajwa kushamiri zaidi kwenye mkoa wa Shinyanga ambao unaongoza kwa 59% ukifuatiwa na Tabora pamoja na Mara. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukirejea itakuwa ni wasaa wa michezo na burudani. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa michezo na burudani. Baadhi ya wadau wa soka nchini wamesema wana imani na klabu za Simba na Yanga kwamba zitafanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kutokana na maandalizi mazuri walioyafanya.
Ni kwamba Yanga safari hii imejiandaa vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu wamekopa na muda mwingi wa kufanya mazoezi, wana kikosi kipana, kwa maana wachezaji mmoja mmoja maprofessional ni wengi. Kwa hiyo nafikiri kama watafuata maelekezo mazuri ya kupitia mwalimu na benchi zima la ufundi, tutarajie mafanikio wa Tanzania, kwani hii ni michuano ambayo itainufaisha Yanga lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuna imani kama mwana Yanga, naamini Yanga itaenda kufanya vizuri.
Simba ni timu nzuri, yani hilo hakuna la kupinga, kwa sababu walipofika wenzetu tofauti na tulipofika sisi. Sisi angalau msimu huu kidogo tumejitahidi, Mungu atujalia, tumeingia kwenye hatua ya makundi. Lakini Simba kiukweli ni timu nzuri, wamejipanga. Wenzetu walikuwa wanafanya vizuri misimu mingi tu ya nyuma, kama unavyojua robo finali mara mbili, robo finali shirikisho mara moja, wamejitahidi kwa upande wao. Kwa hiyo na sisi tuige jinsi walivyofanya wao, na sisi twende mbele zaidi. Hakuna sababu ya kuweka uadui kati ya Simba na Yanga. Sisi wote ni Watanzania, tunaenda kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo naomba kwa mimi binafsi tuwe kitu kimoja, ingawa kuna Usimba na Yanga, hilo tuliondoe.
Washabiki wa hizi timu mbili, kinachotakiwa sasa hivi ni kuzipa support timu zetu, na tutokee pia tuziamini, tuamini ambao waliopo pale wachezaji, lolote linaweza kupatikana. Haswa pia ni yani tuwaamini moja kwa moja kwamba wanaweza kutuletea ushindi. Yeah, tuwaamini wote. Sio Yanga wala sio Simba, wote tuwaamini ili tuwape nguvu. Sababu sisi ndo wachezaji wa 13.
Kama tunataniana, utani wa Simba na Yanga bado upo, utaendelea kuwepo tu, lakini usifike hatua kiasi kwamba mpaka wageni wanakuja tunawapokea Tunawasindikiza, yani tunawafanyia kitu ambacho hata sisi sometimes tunawapa nguvu. Tunajaribia sisi wenyewe, sio kwamba ile tunasaidiana, tunajaribia sisi wenyewe. Ushabiki wetu uwepo wa Simba na Yanga tunapokuwa kwenye ligi zetu za nyumbani, lakini tunakwenda kimataifa, kila mtu afanye yake, lakini tusiwapokee wageni. Na maana tunawapa nguvu wageni, hatuwezi kushinda kama hivyo. Na kabisa Simba itafanya vizuri. Japo wachezaji walioletwa kwa jinsi ambavyo tumepata taarifa kule walikotoka kule walikuwa hawajapata muda mwingi wa kucheza, kama unavyomuona Sawadogo nasikia kule alikuwa hapati muda mwingi wa kucheza, lakini kwa mimi ninavyomuona mimi ni mchezaji mzuri, na maana kama atapata muda mwingi wa kucheza na kuzidi kupata nafasi muda mwingi atakuwa ni bonge la mchezaji. Na Baleke vile vile ni mchezaji ambaye ana kitu, na maana atakuja kuisaidia Simba katika mashindano ya kimataifa. Mimi na imani hiyo kwamba Simba atafanya vizuri.
Uniambia nini sasa wana Simba?
Kwa mimi kuhusu Simba mimi sina wasiwasi kuhusu Simba, wanangu wa Simba unajua tukae tayari kwa ajili ya kupata burudani, kwa sababu naamini wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba sisi wote tunajua kwamba Simba kienda kule ndafanya yani kufanya vizuri, yani hatuna wasiwasi na timu yetu yani. Naamini tunaenda kufanya kitu kizuri na watu watakuja kufurahi.
Labda
Ni wachezaji wajitume, waonyeshe uzalendo wa timu yao na waonyeshe uzalendo wa Tanzania kwa ujumla na wanasimba, kwa sababu wana fitness ya kutosha na maandalizi ni mazuri na uhakika watatuletea ushindi wa kutosha kama Simba Sport Club.
lakini.
Nawaambia Watanzania waondoe hofu, tuisapoti timu yetu Simba Sports Club na tuiunge mkono na tusubirie alama tatu, ushindi unarudi nyumbani.
Habari za michezo na burudani zimekamilisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Cleopatra Ngesi tukiangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Asante na kwaheri.